Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu pamoja na Diamond. Zuchu pamoja na Diamond. Kuna hii video hapa ni wakati wa makuli. Wako huko Zanzibar toka siku ya jana, ni katika maandalizi ya tamasha la tuzo za Trace ambazo zitatolewa Zanzibar awamu hii. Na hapa bwana Zuchu anampakulia mwanaume wake chakula muda mwingine yeah, of course, yani ndo anasimamia show. Diamond Platnumz yeye kazi yake ni kushikilia, alafu anapakuliwa na mwanamke wake. Raha iliyoje jamani, raha iliyoje jamani. Na hapa comment za watu ni nyingi. Yakasa kwamba basi hapo Zuchu ndo angekuwa nyuma ya Mondi, waja wangesema anamganda. Why Diamond? Kwamba wenye D ndo wanajua nani kamganda mwenzia hapo. So hapa anasema eti hapo Zuchu angelikuwa nyuma ya Diamond ya watu wangesema hizi kupe king'ang'a. Kwa sababu kwamba hivi jambazi kama Mondi ni wa kumganda mtu kweli huyu? Mondi anamheshimu sana Khadija Kopa, yani sana, nakupa hiyo ishi nayo. Yakasa kwamba kabisa mimi mwenyewe naelewa kabisa Simba ndo hataki kuachika. Yakasa pia kwamba anachukua 60% ya mauzo ya Zuchu inaenda Wasafi. Anachikaje sasa? Anasema kwamba ingekuwa anatoa penzi tu bila faida kama kina Hamisa enzi hizo kitambo. Kitambo sana angesha kuwa tayari kaachika. Kwanza Mondi asingekubali kudeti na Zuchu hadharani hivi kama ambavyo anafanya. Yoyote Diamond anafanya kwa sasa kwa sababu aliingiza kipato kupitia Zuchu. So hapa anasema kina Hamisa ndo alikuwaga magolikipa. Wao waliwahi kupigwa chini mapema sana kwa sababu walikuwa hawaingizi kipato kwa jamaa. Kwa sababu kwamba nani asiyependa hiyo nafasi, hata wao wangepata chance, wangefanda. Yani hata nafasi ya Zuchu WCB hawaioni, wanaweza kumganda tu, wanawaza kumganda tu. Unaona bwana. So hapa anasema kama ni issue Zuchu kumganda Diamond, nani asiye ipenda hiyo nafasi ambayo Zuchu uko nayo ya kumganda Diamond? So wanaendelea kwa kusema kwamba yani watu hawaoni hata nafasi ya Zuchu alionao pale record label ya Wasafi, wao wanachoona ni mapenzi tu. Yakasa kwamba umeona kwa sababu kwamba kwa hiyo Khadija Kopa ndo anamwambiaga aongozane na Zuchu kama hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu wewe nani, ona subiri ndoa kwamba anasema Zuchu wewe nani, ona subiri ndoa, mbouzi uo ngamia. Ana maana gani huyo? Yakasa kwamba ombea tu kuandika vizuri. Sasa ndio manini hayo. Achefu, hebu pambana na umaskini wako huko, achana na Zuchu. Huyu akasema pia kwamba huyu akaja akasema kwamba nimeona tu nimkalie kimya tu, maana naweza fanya akufuru bure, binti yake yamemshinda. Unafiki, umaskini na chuki zinakufanya upanike kwenye maisha ya watu, bora hata usinge comment, maana kuandika kwenyewe hujui. Huyu akasema kwamba kwani wewe hujui kuandika? Anasema unachokijua ni uchawi tu. Kwa sababu kwamba maybe hajasoma jamani, anatia aibu. Huyu akasema pia kwamba akaage kimya tu, maana hii ni aibu kubwa. Kwa sababu kwamba umbea tu kila comment Zuchu ana hiki, Zuchu ana hiki, kuandika kwenyewe hujui, majinuni. Yakasema pia kwamba we naye umekalili ndoa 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 ndoa, maongezi mengine huna. Yakasema pia kwamba mbona hawajazi sahani, anasema kwamba nichukueni mimi sasa oi. Yakasema kwamba toa urafi wako hapa. Kwa sababu kwamba hapo ni 5 star hoteli, ya nini kujaza sahani wakati unaweza kurudia hata mara tatu. Huyu akasema kwamba uzungu si uwezi mie, anasema najaza sahani hiyo mara tatu. Kwa sababu kwamba sasa utajazaje wakati kurudia inaruhusiwa na wala hautumii sahani hiyo hiyo. Huyu akaja akasema Huyu hapa akaja akasema kwamba one should save their men. Huyu akaja akasema pia kwamba he doesn't deserve that anymore after everything. Huyu akasema kwamba thank you, kwa sababu kwamba equal rights. They are both breadwinners. Anasema kwamba he doesn't even pay rent. Anasema why should anyone save such? Sema kwamba you must give something for a woman to submit to. Akasema pia kwamba hii mimbwa itatuua wambea ise. Akasema pia kwamba mtakufa, huu ndo wa mwaka wenu. Akasema pia kwamba when your competitor has a heart like that of Zuchu, anasema kwamba you just give up. Akasema pia kwamba yani mnatupa raha sana nyie watu. Onesimo anaangalia chakula wala kwa hamu kweli kweli. Akasema pia kwamba how many gods for them. Anasema wow money. Akasema kwamba Zuchu hacheki na yeyote, anaulinda wake moyo. Akasema pia kwamba tunauza vyumba na pia tunapangisha, okay. Akasema kwamba Zuchu mbona kazuri tu, ila watu jamani wana wivu sana aisee. Woi, anasema kwamba utadhani akimwacha Zuchu atawachukua wao. Tatizo nyota, mna nyota? Huyu akaja akasema pia kwamba wanaosema semeni, shughulikeni na maisha yenu ya Zuchu hamyawezi. Wanaosema semeni, shughulikeni na maisha yenu ya Zuchu hamuyawezi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba ila Brazil ya Zuchu akacheka. Huyu akaja akasema kwamba kwani Brazil jamani imefanyaje tena? Mbona watu mnaenda mbali?